Tumeweza kuona Jeshi la Kujenga Uchumi kupitia hospitali zake hizi zikitoa huduma hizi za upasuaji wa matonsil pamoja na vinyama vya pua. Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani JKU linavyochukua jitihada za maksudi kuimarisha afya za wapiganaji, lakini pia na wananchi na wakazi wa visiwa hivi vya Zanzibar. Hapa pia tunaye mzazi ambaye ameweza kupata huduma kupitia mtoto wake ambaye amemfikisha katika hospitali hizi za Jeshi la Kujenga Uchumi. Tuende tukamsikilize ni kwa kiasi gani amefaidika na huduma hii inayotolewa na Jeshi la Kujenga Uchumi, lakini pia na ZOP kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Jina langu naitwa Mohamed Juma Hamisi, ni mkazi wa Shauri Moyo, ni mzazi wa mtoto ambaye nimemleta hapa kwa ajili ya kupata huduma kwa matatizo ya matonsis na ameshafanyiwa operation. Nimemleta mtoto wangu hapa baada ya kumbaini na hayo matatizo kidogo, lakini nilimleta kama nikiwa namuona tu kwamba akimeza chakula pengine anaumiaumia, nikamleta. Lakini baada ya kumleta kipindi cha nyuma nikapata ushauri kwamba nije naye muda wa mapema, kwa sababu nilimleta jioni sana, nikamleta asubuhi. Nikapata huo ushauri kwamba tunatarajia kuendesha operation hapa. Kwa hiyo nikawa napangiwa zile tarehe na kuja anaangaliwa, na aliangaliwa hatua kwa hatua. Alianza kupewa dawa kwanza, pengine inaweza akatibika, lakini ilivyoonekana kwamba baada ya kushindikana kwa dawa za kumeza na kuchomwa shindano, ndio nikapangiwa taratibu za kwamba afanyiwe operation. Na aliangaliwa, alikuja akaangaliwa kwa kina kiasi ambacho hata mwenyewe nilikuwa naridhika, hawakukurupuka tu kwamba kwa hali hii apasuliwe, lakini alikuwa akifuatiliwa hatua kwa hatua, na walichukua namba zangu za simu kila walipokuwa wakihitaji kumwangalia zaidi walikuwa wakinipigia simu, mlete kesho, na kuja naye anaangaliwa. Nilikuja naye karibu mara 4, napigiwa simu, mlete tumwangalie zaidi, anaangaliwa, napewa siku, mlete tena, tunamwangalia mpaka akafikia hatua nikapangiwa hii tarehe ya leo kwa ajili ya kufanyiwa operation. Nashukuru ni kwamba huduma zao ni nzuri, nafurahia sana kwa sababu nimemleta hapa kwa huduma ambazo nimezipata tofauti na nilivyotarajia. Ili tatizo nilihisi ni kubwa sana la mwanangu, lakini kwa kuja hapa na kwa huduma nilivyozipata, yani naona zimekwenda kirahisi na kirafiki sana, kama kwamba nimempeleka kwenye familia na kuhudumiwa na wanafamilia, kwa sababu hata gharama zake ni kwa kweli hatulipii, tunachangia tu. Tumechangia kiasi kidogo sana na kiasi ambacho hatukufosiwa kwamba lazima ulete kiasi hichi siku fulani, lakini tuliweza hata kulipa kwa installment kwa kipindi kile ambacho nilichopewa tu ile taarifa kwamba itabidi afanyiwe hivi. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba kama hauna zote leo hizi za kuchangia, lete kiasi kadha. Nikaa nakuja siku nyingine nikaambiwa ukija tu muone daktari fulani. Nikaja mpaka nimekamilisha ile kabla ya kufika ile siku nimekamilisha ule ambao nilitakiwa kuchangia. Nikapewa ushauri nije naye, nimemlaza. Matokeo yake leo amefanyiwa operation na nashukuru yuko wodini. Hata kama mwenyewe mzazi haupo, nashukuru hata wale wahudumu wa kwenye wodi wanashughulikia kama mtoto wao vile, kwa sababu mtoto ni mtoto. Baada ya kufanyiwa ile operation anakuwa ana vishindo, hatulii kwa sababu anaumia, lakini zile huduma si kwamba umeachiwa mzazi tu mwenyewe ushughulike kwa sababu ndio mwanao, lakini wapo wahudumu wengi kwenye wodi ambao wanatoa msaada wa hali ya juu sana. Kwa hiyo nitoe wito tu kwa wananchi wenzangu, hospitali ya JKU tofauti na tunavyofikiria kwamba ni hospitali ya wanajeshi tu, lakini kuna huduma ambazo zinatolewa kwa raia, tena ni huduma rafiki sana. Kwa hiyo nawashauri tusisumbuke kwenda kutafuta labda kutizama ukubwa wa majengo ya hospitali tu, lakini JKU huduma takribani zote za matatizo yote yanapatikana tena kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo nawashauri tu kama mwananchi, mtu mwenyewe kama tukiwa wazazi watoto wetu basi tuwalete, na especially hasa kwa watoto ni huduma, wanapata huduma rafiki rafiki sana. Kwa hiyo niwashauri wananchi wenzangu tujeni katika hospitali ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Wana huduma nyingi ambazo za matatizo ambayo yanatukabili binadamu, huduma takriban zote zinapatikana hapa, za kutibiwa ukapewa dawa ama za upasuaji, wanaendesha upasuaji na tofauti. Kwa sababu baada ya kumleta mimi mwanangu ndo nikajaribu kuulizia, kumbe kuna operesheni kubwa kubwa zinafanyika hapa ambapo Sikuwa nikifahamu hilo nilipokuwa kabla sijafika hapa, lakini kumbe matatizo mengi ambayo yakishindikana kutibiwa kwa dawa ama kwa shindano, basi unafanyiwa upasuaji hapa na huduma zao ni nzuri sana.
Asante sana.
Asante.
Mtazamaji, tumeweza kumsikiliza mzazi huyu akitoa maelezo ya kina juu ya huduma hizi zinazotolewa na hospitali ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi JKU, lakini pia kwa kushirikiana na ZOP kutoka katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Ni fursa kwako kuweza kufika katika hospitali hizi za Jeshi la Kujenga Uchumi ili kuweza kupata huduma mbalimbali. Tukiwa tupo katika hospitali ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi, ambapo leo hii tukiwa tumefanikisha zoezi letu la kambi hii ya operation ya ama upasuaji wa magonjwa mbalimbali ya koo, masikio pamoja na vinyama vya pua. Hapa tunaye daktari bingwa kutoka hospitali kuu ya Mnazi Mmoja ambaye kwa kushirikiana na madaktari wa Jeshi la Kujenga Uchumi pamoja na ZOP wameweza kufanikisha kwa kiasi kikubwa zoezi hili, ikiwa leo ni siku ya kwanza tangu kambi hii kuanza. Hapa tuende kumsikiliza Dokta kwa kina akieleza ni kwa kiasi gani wameweza kufanikisha kambi hii katika hospitali hii ya makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Kwako Dokta.
Asante sana. Kwanza kabisa niwashukuru wenzetu wa JKU, uongozi mzima na wafanyakazi wa theater na hospitali kwa kuweza kufanikisha kambi hii. Na si kuweza kufanikisha kambi hii tu, kuifanya zile tamaa zetu za kuwa JKU itakuwa ndo msaidizi mkuu wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa sababu ikiwa hospitali ya Mnazi Mmoja kwa kushirikiana na hospitali ya JKU na ZOP wataweza kufanya operation ndogo ndogo ndani ya hospitali ya JKU, Mnazi Mmoja kweli itatumika kama ni referral hospital na tutaweza kufanya zile operation kubwa kubwa. Sasa hivi tunajua mambo maradhi ya makensa yameongezeka, maradhi ya mengine makubwa makubwa, magoita yapo. Kwa hivyo mara nyingine watu wenye maradhi kama yale wanalazimika kusubiri kwa sababu tunatakiwa tufanye operation za tonsil. Lakini tunaona JKU wamejikita kwenye hili. Kwa hivyo ina maana wanatupunguzia sana msongamano wa operation ndogo ndogo, na sisi tutapata kufanya kazi kubwa kule kwenye hospitali kuu ya Mnazi Mmoja. Leo kama kawaida kambi inaendelea uzuri na tunashukuru katika kipindi cha tuseme miezi miwili JKU itakuwa imeshafanyia wagonjwa zaidi ya 70. Inaangalia kiasi gani msongamano wa wagonjwa wanaosubiri hospitali moja utakuwa umepungua.
Dokta, tumeweza kuona mkichukua jitihada za maksudi katika kuhakikisha mnafanikisha operation hii. Labda chanzo ama sababu ya operation hizi pamoja na sababu ya magonjwa ni nini hasa?
Watoto wote wanazaliwa na matonsil na watoto wote wanazaliwa na vinyama vya pua. Sasa inategemea kiasi gani yule mtoto anakulishwa kule nyumbani. Sisi kama madaktari kwenye vinyama vya pua na matonsil, sababu kuu ni mbili. Kwanza, vitu vyenye rangi. Kwa hivyo hivi vitu vya kitoto vinavyouzwa madukani vyenye rangi rangi hivi ndio sababu kuu ya kufanya watoto wafanye vinyama vya pua. Halafu na vitu baridi. Kwa hivyo wazee pale tunapowakuza watoto wetu wasipendelee kupewa hizi pesa za jioni wakaenda kanunua vitu ambavyo vina marangi rangi. Iwe nadra wiki mara moja labda kwa sababu ni mtoto, lakini kila pesa ya jioni kununua chama, kununua pipi, kununua chocolate, kununua juice za dukani ndio katika vyanzo vya kusababisha hivi. Alafu watoto wetu sote tunajua wanapenda malai, wanapenda vitu baridi, hivyo pia tujaribu kuwa control, basi tatizo hili inshallah la matonsi na vinyama vya pua litapungua kwa asilimia kubwa.
Dokta, kambi ya kwanza tuliona mkifanyia upasuaji kwa wagonjwa zaidi ya 33, lakini hii mna mpango wa zaidi ya watu 45. Labda nini kinachopelekea mpaka idadi ya wagonjwa kuongezeka siku hadi siku?
Kwanza mafanikio ya hospitali ya JKU. Unajua mtu unaenda hospitali kufanya zile operation pale unapojiona kuwa wewe uko nyumbani. Kwa hivyo hii niseme ni mafanikio makubwa kwa uongozi mzima wa JKU na wafanyakazi wake. Ndio maana ikawa rahisi sisi kurudi tena hapa. Hiyo ndio sababu ya mwanzo. Lakini sababu ya pili kama nilivyosema mwanzo ni kujaribu kupunguza msongamano ndani ya hospitali kuu ya hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwa hivyo wagonjwa kama wapo kule na huku wanafanyiwa na hali yenyewe sio mbaya. Tukiangalia tulivyokuja kambi ya mwanzo na sasa hivi kuna tofauti kubwa sana ndani ya theater.
Kwa hivyo hili ni jambo ambalo sisi tunatakiwa tujivunie hasa, na sisi kama hospitali ya Mnazi Mmoja tunao wajibu wa kuzikuza hospitali za nje ya Mnazi Mmoja ili zile ziweze kuwa na kuweza kufanya operation, halafu wagonjwa watapungua kwenye hospitali kuu ya Mnazi Mmoja.
Dokta, tumeweza kuona tukiwa katika hospitali hii ya Jeshi la Kujenga Uchumi, labda una ushauri gani kwa hospitali nyingine ambazo zina sifa kama za Jeshi la Kujenga Uchumi?
Mimi nasema na nilishawahi kusema nyuma, katika jambo ambalo linaonekana katika hizi sehemu ya vikosi vya SMZ ni discipline. Hospitali zetu nyingi ambazo ni za serikali bado hazina discipline kama iliyomo kwenye hospitali za JKU au hospitali ya KMKM. Hii discipline ndio inaweza kufanya mambo mengi yakaenda kwa haraka. Kwa hivyo hapa tumeona hiyo na tumeona pia KMKM, na sisi kama ZOP au hospitali ya Mnazi Mmoja pia kwa kushirikiana na ZOP, ndio maana sasa hivi tunafanya kambi kwenye hospitali mbili kuu hizi kwa sababu ya discipline. Kila mtu anajua kazi yake ni nini, anaifanya vile inavyostahiki. Tangu tumeanza sote tuko pamoja, hamna alochomoka, hamna aloenda wapi, watu hawatafutani, kila mtu anajua akitoka kufanya operation anaenda wapi. Kwa hivyo hata wazee I'm sure wanaona raha kuwa akiingia ndani anajua baada ya muda gani mtoto katoka. Sababu hii pia inasaidia. Hapo tumeweza kwa sasa hivi tushafika operation ya 10 tangu asubuhi mpaka saa 5:30. Kwa sababu gani? Kwa sababu watoto hawakai sana ndani. Anayemlaza anahakikisha kaamka kwa wakati, anayetakiwa amtoe anamtoa kwa wakati, anaingizwa mwingine kwa wakati. Kwa hivyo mambo yote yanafuata time. Utafikiri ni kompyuta ambayo imetengeneza hizi steps na surgeon anafanya. Kwa hivyo hili kwa upande wa hospitali hizi nyingine, hata hospitali ya Mnazi Mmoja, hii discipline ndio chanzo kikuu cha mafanikio ya jambo lolote. Ukitaka jambo lifanikiwe, kwanza eka discipline iwe nzuri. Ukifanikiwa kwenye discipline, basi mambo mengine yote yatafuata.
Dokta, kwa kiasi kikubwa tumefanikiwa katika kambi hii, labda pamoja na mafanikio tuliyopata, lakini changamoto kwenye mafanikio hazikosekani. Labda kuna changamoto gani ambazo zimetukabili hususan katika utekelezaji huu wa majukumu yetu ya upasuaji wa matonsili?
Kwa JKU bado unajua ndio kwanza kambi ya pili. Kwa hivyo ndio kwanza tuko katika kuitayarisha JKU iweze kujitegemea yenyewe. Kwa hivyo changamoto kubwa ni kuwa mashine ya dawa ya usingizi inaazimwa ZOP. Zile seti ambazo tunazitumia za kufanyia operation bado zinaazimwa na ZOP. Kwa hivyo bado haijaweza kujitegemea kwenye vifaa vya kufanyia operation hasa vya masikio, pua na koo. Lakini kama nilivyosema mwanzo, tulivyokuja mwaka ule, kambi iliyopita na sasa hivi kuna tofauti kubwa. Kambi iliyopita mifano masterilizer kwenye milango labda kulikuwa na shida, tumezungumza mara hii zimeshaikuwa sawa. Kwa hivyo kidogo kidogo tunategemea labda kambi ya tatu ya nne mashine itakuwa imeshakuja, itakuwa haina haja kuleta mashine. Alafu kidogo kidogo zitanunuliwa na seti. Tuseme katika kipindi cha mwaka mmoja tunavyotegemea itakuwa ina kila kitu, watu wanakuja kufanya operation tu inshallah.
Dokta, kwa kumalizia, ili tuweze kuwasaidia wananchi, tumeweza kuona mmekaa miezi miwili mmefanya tena kambi, labda mna mpangilio gani ili hizi kambi ziwe endelevu kwa ajili ya kuwasaidia wananchi sambamba na kuipunguzia mzigo hospitali kuu ya Mnazi Mmoja?
Sisi tunataka kama inawezekana wananchi wote wajue sehemu pa kukimbilia ni JKU, kwa sababu kutokana na laini yetu na dayari zetu zilivyo pale Mnazi Mmoja, inawezekana mtu akaja leo akapewa tarehe ya upasuaji mwakani. Sasa kimbilia JKU saa 10, kwa sababu hapa tumekubaliana na uongozi mzima kuwa kila watakapotimia watoto au watu wazima wanaohitaji operation 40 tutafanya kambi ya siku 3.
Asante sana dokta. Tumeweza kuona ni kwa kiasi gani daktari dhamana ambaye ni daktari anayehusika na masuala mazima ya upasuaji wa masuala mazima ya koo hapa akitoa maelezo ya kina kuhusiana na masuala haya. Tuende kuitumia fursa hii kwa Jeshi la Kujenga Uchumi ili tuweze kupiga hatua hususan katika kuimarisha afya zetu.
Kwa jina naitwa Meja Saidi Omar Saidi, ni daktari mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi Zanzibar. Tupo hapa kwa ajili ya kambi ya pili ya matatizo ya pua, koo pamoja na masikio. Kambi hii ni mwendelezo wa kambi iliyopita, na kambi hizi ni mwendelezo wa kambi zilizopita, na lengo na madhumuni ya kufanya kambi hizi ni kupunguza mzigo kwa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, kuipa nafasi ya kuweza kujikita zaidi katika zile kesi kubwa kubwa ambazo zitakuwa zinakwenda kule kwa ajili ya rifaa. Lakini kwa kesi kama hizi za tonsils pamoja na vinyama vya pua zitakuwa zinafanywa katika hospitali yetu ya hapa Saateni JKU. Matatizo ya pua pamoja na koo, tonsils hizi na vitu vingine yapo mengi na mahitaji ni makubwa, wagonjwa wako wengi. Kwa hiyo nikiwa kama daktari mkuu wa Jeshi la Kujenga Uchumi, natoa wito kwa wananchi wote kufika katika hospitali yetu ya makao makuu JKU kwa ajili ya kupata huduma hizi za upasuaji wa matatizo ya tonsils pamoja na vinyama vya pua. Lakini si hivyo tu, pia nawasisitiza zaidi wananchi kuweza kujichunguza afya zao ili kuweza kuyabaini matatizo mapema na kuyapatia tiba ya haraka kabla hayajaanza kuleta matatizo. Na mwisho ni kwamba Jeshi la Kujenga Uchumi lina imani kubwa na kwa kushirikiana na madaktari kutoka Mnazi Mmoja pamoja na ZOP, litafanya mwendelezo wa kambi hizi kila baada ya muda pale ambapo mahitaji yatakapoonekana kwamba ni makubwa zaidi.
Dokta, kwa awamu ya kwanza mlifanyia operation kati ya watu 30 na 33, lakini katika awamu hii ya pili imeonekana kuongeza idadi kati ya watu 40 na 45. Labda nini hasa kilichopelekea ongezeko la kufanya operation lakini na ongezeko la wagonjwa zaidi?
Kwanza ni uhitaji, mahitaji kwa wagonjwa, maanake wagonjwa wa matatizo haya ni wengi. Lakini pili ni huduma ambazo zinatolewa katika hospitali yetu. Wananchi wamevutika na huduma ambazo tunazitoa hapa, na vile vile wameweza kushawishika kuja kupata matibabu katika hospitali yetu ya makao makuu ya JKU Saateni.
Dokta, mbali na hiyo, kulingana na idadi kubwa ya wagonjwa kutaka mahitaji haya ya operation hizi, labda ni nini hasa chanzo ama sababu za magonjwa haya ya matonsil pamoja na vinyama vya pua?
Chanzo cha maradhi ya tonsils. Maradhi ya tonsils mara nyingi yanakuwa yanasababishwa na viruses na bakteria pia. Na bacteria ambao wanasababisha maradhi haya ni Streptococcus pyogenes, ambayo ni A na ni group ya Streptococcus pyogenes ambayo ndiyo sababu kubwa, ingawa kuna na aina nyingine, yani zipo strain nyingine za wadudu kama hawa ambao wanaweza kusababisha matatizo haya, lakini mara nyingi maradhi haya yanakuwa yanasababishwa na viruses pamoja na bakteria. Watu au jamii inakuwa inaoanisha maradhi haya na matatizo pengine labda ya kunywa maji ya baridi, pengine labda kuwa katika mazingira ya baridi, lakini hizo zinakuwa ni kama vile predisposing factors, yani ni vichocheo tu ambao vinaweza vikafanya yale maradhi kuwa juu zaidi. Lakini uhalisia hasa maradhi haya chanzo chake ni wadudu hawa ambao nimewataja hapo mwanzo.
Dokta, tumeweza kuona asilimia kubwa ya operation hii ni watoto ndio waathirika zaidi ukilinganisha na idadi ya watu wazima ambao wamefanyiwa operation hii. Labda ni kwa sababu zipi?
Watoto ndio ambao wanakuwa exposed zaidi na haya maradhi kwa sababu watoto ndio ambao wanakuwa wanapata maambukizi haya kwa urahisi zaidi kulikoni watu wazima. Ingawa wapo watu wazima ambao wanapata matatizo haya, lakini immunity ya watu wazima au kinga ya watu wazima inakuwa ni kubwa zaidi ukilinganisha na watoto wadogo. Kwa hiyo watoto wadogo immunity yao dhidi ya matatizo haya inakuwa iko chini ukilinganisha na watu wazima, na ndio maana idadi kubwa ya magonjwa haya yanakuwa yanawaathiri sana watoto ukilinganisha na watu wazima. Ingawa watu wazima wapo, lakini sio wengi kama walivyo watoto.
Kama ulivyosema awali kwamba dhamira hasa ni kuipunguzia hospitali kuu ya Mnazi Mmoja mzigo, at least watu waweze kuzitumia hizi hospitali ndogo ndogo kwa dhamira kupata afya, kwa sababu hakuna utofauti wa hospitali hizi za JKU na Mnazi Mmoja. Labda unatoa wito gani kwa hospitali nyingine katika kutoa huduma kama hizi ili kwa dhamira ile ile ya kuwapunguzia mzigo hospitali kuu ya Mnazi Mmoja?
Wito wangu kwa hospitali nyingine kwanza ni kujenga uwezo kwa wafanyakazi ambao wapo katika hospitali husika, lakini pili ni kuwa na vifaa ambavyo vitakuwa ni vitendea kazi kwa ajili ya madaktari ambao wanakuja kwa kufanyia operation, lakini vile vile kuwe na chumba cha operation ambacho kitakuwa kina hadhi ya kuweza kufanyia operation hizo, na willingness, kuwa na ile nia ya kuweza kulifanya hilo jambo, na nia hasa ni kwa madhumuni ya kuweza kuwasaidia wananchi, lakini vile vile na kuweza kuipunguzia mzigo hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, ili sasa ile mantiki ya kwamba ni hospitali ya rufaa iwe inafanya kazi kwa vitendo.
Na kwa kumalizia dokta, kwamba tumeweza kuona matangazo mbalimbali yakirushwa katika vyombo mbalimbali vya habari juu ya operesheni hizi zinazofanywa na hospitali hizi za Jeshi la Kujenga Uchumi hapa makao makuu ya Jeshi la Kujenga Uchumi. Labda ni watu wa aina gani ama watu wa eneo gani hasa ambao kuwa mmewaplani kuwafanyia hizi operation, kwa sababu hii mitandao ya kijamii inaangaliwa na watu wa Zanzibar, wa Tanganyika, lakini na hata nje ya nchi.
Kwa ujumla sisi tunatoa huduma kwa wananchi wote ndani na nje ya nchi. Tunatoa huduma kwa wananchi wote. Yule ambaye atakuwa na mahitaji ya kufanyiwa tiba ya aina hiyo kutoka sehemu yoyote ile, ikiwa ni ndani ya Zanzibar ama nje ya Zanzibar. Kwa hiyo tunamkaribisha kuja makao makuu hapa ya JKU. Hospitali zetu ziko hapa. Kwa hiyo tutamwangalia na tukiona kwamba iko haja ya kuweza kumfanyia upasuaji, basi tutamfanyia upasuaji. La, ikiwa hakuna haja ya kumfanyia upasuaji, basi tutampatia tiba vile vile na kumpa ushauri ambao atakuwa anaufanyia kazi.
Afya ni gharama dokta, labda kwa upande wa gharama hususan za hizo operation, hilo unalizungumzia?
Mimi sifikirii kwamba pengine labda hizi harama ambazo tunawatoza wagonjwa kwamba ni harama, kwa sababu ukitizama operation mfano kama hizi za tonsils, kumuona tu daktari bingwa ambaye anahusika na masuala hayo, basi si chini ya shilingi 30,000 au 50,000. Lakini vile vile kufanyiwa operation yenyewe itakuwa ina range katika pengine labda 400,000 5 mpaka milioni, mara nyingine zinakuwa zina cost. Kwa hiyo kuchangia kwa ile 100,000 nafikiria just ni amount ndogo kabisa ambayo mzazi au mgonjwa anatoa kwa ajili ya kupatiwa tiba, ikiwa kama ni mchango wa baadhi tu ya vifaa ambavyo vinamsaidia mwenyewe mgonjwa baada ya kufanyiwa operation. Kama mnavyoona, ndugu watangazaji, kwamba kuna huduma ambazo mgonjwa anatakiwa azipate baada ya kufanyiwa operation. Kuna dawa, lakini ukizingatia kwamba hospitali zetu hizi za kijeshi mgao ambao unapata ni mdogo kutoka Wizara ya Afya. Unapata mgao wa dawa kila baada ya miezi mitatu, lakini dawa zenyewe vile vile zinakuwa hazitoshelezi. Muda mchache tu dawa zinakuwa zimemaliza. Ili kufanya hili zoezi kwamba liwe endelevu, maana yake lazima wananchi wenyewe wawe wanachangia kile kiasi kidogo cha pesa ili kuweza kumudu yale mahitaji mengine katika tiba zao.
Asante sana dokta, labda kwa kumalizia kwamba unashauri nini serikali ili kuona kwamba inaziboresha hizi Hospitali zetu, hususan hospitali zetu hizi za idara maalum za ICMZ, ili kwa dhamira ile ile ya kuipunguzia mzigo serikali, lakini na kuboresha afya zetu ama huduma zetu kupitia hospitali zetu hizi.
Kwa ujumla, hospitali za kijeshi sasa hivi nafikiria ndio kimbilio kubwa la wananchi, hususan wananchi ambao wanakuwa wanaishi si katika maeneo tu yale ambayo yako karibu na kambi hizo, lakini hata maeneo ya mbali pia. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa serikali ni kwamba kuziona na kuziboresha zaidi hospitali hizi za kijeshi, kwa sababu hizi ni hospitali za serikali pia na zinahitaji support kutoka serikali kuu pia. Kwa hiyo zituongezee uwezo wa kuweza kufanya haya matatizo ambayo madogo madogo, ili kuweza kufikia lile lengo la kuipunguzia huu mzigo wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja na kuzifanya hizi kambi ziwe endelevu na vile vile zitoe tija kwa wananchi na kuweza kupata nguvu kazi ambayo itakuwa ni tegemeo kwa taifa letu.